Tunao mradi wa MV Mwanza hapa kazi tu. Mradi huu ni mradi ambao serikali ya awamu ya sita imeupokea kutoka katika serikali ya awamu ya tano. Na mtakumbuka ndugu zangu, wakati serikali ya awamu ya sita inachukua kijiti kutoka kwa serikali ya awamu ya tano, mradi huu ulikuwa na asilimia 50. Lakini sasa mradi huu umefikia asilimia 80, na katika moja ya hatua kubwa za ujenzi wa meli kuna hatua ya pili ambayo itafikiwa mwanzoni mwa mwezi ujao, kwa maana ya mwezi February. Na nyinyi waandishi wa habari tutawaita kwa sababu tunataka dunia ijue meli hii MV Mwanza hapa kazi tu ni meli kubwa kuliko meli yoyote katika ukanda wa maziwa makuu. Ni meli kubwa. So ni meli ambayo inatuheshimisha, inaheshimisha serikali, inatuheshimisha pia wananchi wa Tanzania kwa kuwa na meli kama hiyo. Meli hii ina gharimu kiasi cha shilingi bilioni 108 kukamilika kwa ujenzi wake, bilioni 108.5. Imeshafikisha asilimia 80 kama nilivyosema, na mwezi ujao tunategemea kufanya zoezi la kuishusha kwenye maji ili kusubiri kumalizika kwa kazi nyingine ambazo zinapaswa kufanyika meli ikiwa kwenye maji, na kusubiri jaribio la tatu ambalo ni kubwa la jaribio la mitambo, kwa maana ya first trial. Sasa hiyo kuijaribisha meli kama inaweza kwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na mitambo iliyofungwa na kila kitu. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kututengea fedha na kutufanya kampuni yetu kuendelea kusimama na kutimiza malengo yake. Ndugu wanahabari, katika bajeti ya mwaka 2022-2023 kampuni ya huduma za meli imetengewa shilingi bilioni 113 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi 12. Miradi 12 hiyo ipo miradi minne mipya, ipo miradi mitano ambayo ni ya ukarabati, lakini ipo miradi mitatu ambayo inaendelea. Katika miradi hiyo shilingi bilioni 53 itakwenda katika miradi 7 iliyoko katika ziwa Tanganyika. Shilingi bilioni 57 itakwenda katika miradi mitano iliyoko Mwanza, na shilingi bilioni 2 itatumika kuendeshea meli zetu ambazo tumepewa na mamlaka ya bandari kule katika ziwa Nyasa.